Siku ya Novemba 21 tunakutana tena mara ya hapo jana Novemba 20 kipute kwanza katika dimba la Al Bayt, na mwenyeji Katari akaanza vibaya kabisa kwa kubamizwa mabao 2-0, mabao ambayo yaliwekwa kambani na Enner Valencia katika kipindi cha kwanza. Na siku ya leo tumekutana tena kuweza kuangazia michezo ambayo itapigwa kwa siku ya hapo kesho, na tuna michezo jumla takribani michezo minne ambayo itapigwa katika viwanja tofauti siku ya hapo kesho. Na michezo ambayo tumekukusanyia ni michezo mikubwa ambayo Argentina kesho atakuwa uwanjani, bila kusahau timu ya taifa ya Tunisia, mwamba wetu kutokea Afrika, pia atakuwepo uwanjani. Ninayekualika siku ya leo ndani ya ZTV, jina langu ni Ezra Kiuyo. Mwenzangu atakuwa ni Oscar Vodius, nyuma ya kamera ni Samson Swebe, tukiangazia mengi kabisa kuhusiana na michezo minne ya siku ya hapo kesho. Kama nilivyokujuza, niko na Oscar Vodius kuweza kuangazia michezo ya siku ya hapo kesho, na tuna takriban ya jumla ya michezo minne. Oscar Vodius, mambo vipi?
Safi, yuko poa kabisa.
Maana mambo yako fresh. Jana Qatar kafa.
Amekufa nyumbani kwake kabisa.
Sawa sawa. Siku ya hapo kesho mapema kabisa Argentina atakuwa akipiga dhidi ya Saudi Arabia katika dimba moja kubwa sana ambalo ndo dimba kubwa kabisa katika michuano hii ya dunia 2022 inayofanyika kule Qatar, dimba la Lusail Iconic Stadium, dimba lenye uwezo kubeba mashabiki takriban 80,000 hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya madimba makubwa sana Argentina anakwenda kutua pale. Ameshaikuwa bingwa mwaka 1978, akachukua tena mwaka 1986. Ana historia kubwa, lakini pia ana watu wakubwa kama akina Lionel Andres Messi. Tuanze na Lionel Andres Messi. Sasa hivi wanasema kwamba hii ndio World Cup ya mwisho kwa Messi pamoja na Ronaldo kuweza kushiriki. Tunaweza tukatazama kitu cha kitofauti kidogo kwa Messi katika mashindano haya.
Yes, inawezekana. Kama kuna deni kubwa ambalo Lionel Messi analo kwa Argentina, lakini pia tunaweza tukasema kwamba karibu dunia nzima kwa wale ambao wamekuwa wakimfuatilia na wakipenda aina ya uchezaji wake, basi ni kuchukua kombe la dunia. Hili ni deni kubwa ambalo analo na anatambua moja kwa moja kuanzia kwenye mchezo wa kesho, anaenda akivaa jezi ya Argentina akijua anahitaji kitu gani. Kwa hiyo nategemea kuona ni Argentina ambayo itakuwa kitofauti zaidi kutokana na Messi ambavyo atakuja. Tutegemee kitu kipya kwa Argentina kutoka kwa Lionel Messi, lakini pia tutegemee kitu kipya na kikubwa au bora zaidi kutoka kwa Lionel Messi tofauti na ambavyo imepita.
Ubingwa mara mbili kwa Argentina. Saudi Arabia wana kitu gani cha kufanya pindi wanapokwenda kumkabili Argentina katika hatua hii ya makundi?
Herve Renard ana kazi kubwa sana ya kufanya. Amefundisha timu nyingi kwenye soka la Afrika, amepita Angola, amepita Zambia, Morocco. Ni kocha ambaye amefundisha mataifa mengi ndani ya Afrika. Sasa hivi ameenda Saudi Arabia, anaenda kufanya kitu kingine kwenye kombe la dunia akiwa na Saudi Arabia. Ana kazi kubwa sana ya kufanya chini ya Lionel Messi Argentina, lakini pia Lionel Scaloni kama kocha mkuu wa Argentina. Ni kazi kubwa sana ambayo anaenda kuifanya kwenye mchezo wa kesho. Namna ambavyo anaweza kuwazuia Argentina, tunaweza nikasema kwamba ni asilimia chache kubwa sana nampa za kuweza kufanikiwa kwenye mchezo wa kesho. Ijapo lolote kwenye mpira wa miguu linawezekana, lakini Argentina inakuwa ni favorite sana kwenye mchezo wa kesho na wanapewa nafasi kubwa ya kupata ushindi kutokana na aina ya kikosi walichonacho, lakini pia aina mpinzani ambaye wanakutana naye. Maandalizi ya mechi, mbinu za walimu, saikolojia za wachezaji, lakini pia utayari wa mchezaji mmoja mmoja kuelekea mchezo husika unaweza ukaamua matokeo ya mpira kwa siku ya kesho.
Sawa, pengine sasa tunaweza tukatazama bato kubwa tunaweza tukalipata wapi, kwa sababu Argentina ni timu bora zaidi. Saudi Arabia amekuwa akistruggle sana katika kombe la dunia, tofauti na Argentina ambaye anaonekana ni timu kubwa chini ya uongozi wa Lionel Andres Messi. Bato kubwa tunaliona wapi, na pengine matokeo ya hilo bato inaweza ikawa wapi? Inaweza ikaegemea Argentina ama tunaweza tukapata surprise ya Saudi Arabia kuweza pengine kushinda mbele ya Argentina katika hii kombe la dunia 2022.
Ni mechi ambayo naona Saudi Arabia zaidi wakianza kwa kukaa nyuma. Yaani huwezi kwenda kucheza na Argentina na hawajakutana mara nyingi. Huwezi enda kucheza na Argentina ukienda kufunguka moja kwa moja. Lazima itakuchukua muda mchache au dakika chache wewe kuweza kuwasoma na kujua wanakuja kwa aina gani kwenye mchezo husika. Kwa hiyo unategemea kuona bato kwenye eneo la mbele la Argentina ambapo wapo kina Lautaro Martinez, Lionel Messi, wachezaji ambao wana ubora mkubwa kuanzia kwenye vilabu vyao mpaka timu ya taifa. Ni eneo ambalo wanatakiwa kuwa makini sana Saudi Arabia kwenye defensive structure yao, namna ambavyo wanatoka nyuma, namna ambavyo wanatoa mpira nyuma, namna ambavyo wanafuta makosa yote ambayo yanaweza yakatengenezwa na Argentina kupitia safu yao ya ushambuliaji. Kwa hiyo ni mchezo ambao unahitaji umakini mkubwa kwenye eneo la ulinzi hasa la Saudi Arabia.
Kabla tujamaliza hapo, wanaweza kachukua kombe la dunia la mara ya tatu kwako wewe unavyofikiri? Maneno mawili tu.
Yes, inawezekana.